Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye Mwenyezi Mungu amempa utukufu na akampeleka kwa ajili ya walimwengu wote, ambaye ametumwa kwa ajili ya kila kiumbe kinachopatikana katika hii ardhi. Mwenyezi Mungu aliposema wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, kwamba huyu mtume katumwa kwa ajili ya walimwengu wote. Na leo tumebahatika tumepata sister yetu hapa mmoja ambaye alikuwa na maswali mawili matatu angependa kujua kuhusu Uislamu, na maybe ikimbainikia kuwa na haki ana nafasi ya kusilimu. Sawa, nafasi ya kusilimu pia iko, ya kujiunga na Uislamu iko, dada yetu nafasi iko ya kuwa Muislamu. Hebu nikumbushe, umesema wanakuita nani?
Kwa majina naitwa Rebecca Kwamboka.
Rebecca Wamboka Ayembioli
Kwamboka. Zihande.
Wairire.
Wairire.
Asante sana. Mimi wananiita Salim, wala usiwe na wasiwasi, karibu nyumbani. Islamu ni kwa kila mwanadamu. Je, Kwamboka, labda ungekuwa na swali ungependa kuwauliza Waislamu au ungependa kujiunga moja kwa moja na Uislamu, jambo gani ambao ungependa kutuuliza kama sisi Waislamu?
Okay. Swali la kwanza.
Na uweke sauti ndio nikusikie vizuri.
Ni nini maana ya Uislamu?
Siogope. Nini maana ya Uislamu? Uislamu, maana ya Islam maana yake ni kunyenyekea kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Qur'ani imetueleza Uislamu maana yake ni kunyenyekea kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Pale unaposikia mja anasema mimi ni Muislamu, maana yake amenyenyekea kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Mungu akisema uabudu mara tano kwa siku unatii. Mungu akisema usizini unaacha. Yani Uislamu ni total submit to the will of your creator. Yani unanyenyekea kwa zile amri za Mwenyezi Mungu. Na Uislamu umesimama na nguzo tano. Nguzo ya kwanza ya Uislamu ni shahada. Nasema ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadu rasulullah. Nguzo ya pili ni kusali. Kusali lazima unafunzwa ndio unajua namna ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Ya tatu inaitwa kutoa zaka. Kwa wale wenye uwezo wanatoa kitu inaitwa zaka, inatolewa mwaka mara moja, sio kila mwisho wa mwezi, hapana, ni mwaka mara moja, ambayo inatolewa katika ile mali ambayo uko nayo, ambayo umekusanya ukaona hii ndio mali faida yako, unatoa 2.5% unapea maskini. Ya nne ni kufunga saumu. Tunafunga saumu mwezi wa Ramadhani, tunafunga kuanzia asubuhi mpaka jioni, sio kufunga kama ile mambo ya Shakahola unafunga unakufa, hapana. Kwa sababu Mwenyezi Mungu ametupa utaratibu, unafunga kuanzia asubuhi mpaka jioni. Na ya tano ni kwenda kuhiji. So Uislamu ni kufuata hizo sheria za Mwenyezi Mungu, na Uislamu ni kunyenyekea kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio maana ya Uislamu. Ukisikia mtu anakwambia mimi Muislamu, maana yake ananyenyekea amri za Mwenyezi Mungu alizoamrisha. Ndio maana yake.
Okay. Na mbona mnafunga?
Mbona tunafunga? Kwanza Qur'ani inatuambia mbona tunafunga. Kusomea hapa uone vizuri kwa Qur'ani inatupa maana ya nini tufunge. Qur'ani 2:283 inatuambia vizuri sana kwa nini tufunge. Swali nzuri sana. Angalia, inatueleza enyi mliamini, mumelazimishwa kufunga saumu kama walivyolazimishwa waliokuwa kabla yenu, ili mpate kumcha Mungu. So katika kufunga tunafunga kwa ajili ya kumcha Mwenyezi Mungu. Sababu ambazo zinatusababisha sisi tufunge ni kwa ajili ya kuzidisha kumcha Mwenyezi Mungu. Ndio sababu tunafunga. Enyi mliamini, mmelazimishwa kufunga saumu kama walivyolazimishwa waliokuwa kabla yenu, ili mpate kumcha Mungu. So hii kufunga inasaidia mambo mengi, lakini jambo kubwa sana ni kwa ajili ya kumcha Mwenyezi Mungu. Lakini pia kufunga inakufanya mwili wako unakuwa na afya, inatoa zile toxin ambazo ziko kwa mwili, kwa Kwa sababu kila wakati unakula daily. Sasa kuanzia asubuhi mpaka jioni haukunywi maji, ukuli chochote, inapunguza hiyo mambo. So tunafunga kwa ajili ya kuzidisha kumcha Mwenyezi Mungu. Hiyo pati ya kutokukula ni pati kidogo sana. Mambo mengi ambayo tunafunga ni kufunga mambo yote machafu, kila kitu unaachana nayo kwa ajili ya kumcha Mwenyezi Mungu. Tena tunaambiwa siku chache tu kufunga huko, na atakayekuwa mgonjwa katika nyinyi au katika safari akafunga baadhi ya masiku, akafungua baadhi ya masiku, basi atimize hisabu yake kwa kumlisha maskini, na atakayefanya wema kwa radhi ya nafsi yake basi ni bora kwake, na huku kufunga ni bora kwenu ikiwa mnajua haya. Sasa basi fanyeni. Mtu akiwa mgonjwa hafungi katika Uislamu. Ukiwa mgonjwa haufungi. Ukiwa una matatizo, magonjwa haya makubwa, au uko safari ya mbali, haufungi, unafungua. Lakini ukifungua utakuja kulipa hizo siku wakati mwingine. Ndio hiyo Uislamu. Yaani hizo siku utakuja kulipisha wakati mwingine. Ndio hiyo. So tunafunga sana sana kwa ajili ya kumcha Mwenyezi Mungu, kuongeza ibada na nini. Na mwezi tulioamrishwa tufunge ni mwezi wa Ramadhani ambao tunafunga siku 30 kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ikifika jioni unafuturu na unapata kitu kidogo, unakula kidogo, ndio inashikilia tumbo yako na unaendelea, kwa sababu ukikosa kula chochote au kunywa maji au nini, mwili inapata kitu tunaita ina dehydrate, maji yote inatoka kwa mwili, figo zako zinaweza fail, unaweza kufa haraka. So ndiposa unaona tunafunga mchana yote, tunafungua jioni. Unanielewa? So lengo na kusudi kufunga ni kwa ajili ya kumcha Mwenyezi Mungu.
Na ni nini maana ya kusali kwa Kiislamu?
Nini maana
Ya kusali.
ya kusali? Maana ya kusali ni kufanya ibada. Kusali maana yake ni kufanya ibada. Kusali ama
Mbona sisi Wakristo hatusali hivyo kama nyinyi?
ni kwa sababu Wakristo wamekataa kufuata ile amri ambayo inaamrishwa kusali. Katika kusali, sala ni ibada, alafu ibada yenyewe lazima upeleke uso wako mpaka chini katika kufanya hiyo ibada. So wakati unamwabudu Mungu unapeleka uso chini. Nyinyi Wakristo ni kwa sababu wengi wenu hamkufunzwa, hamkuelezwa ibada namna inavyotakana. Wengi wenu huwa mnafanya ibada ya kurukaruka, ya kuimba, lakini hiyo sio katika ibada. Hiyo labda ni katika watu wako na mambo zao za kufurahia. Ibada ni pale unapopeleka uso wako chini. Hiyo ndio ibada Mwenyezi Mungu anaikubali kwa ajili ya kumsujudia Mwenyezi Mungu peke yake, na usiabudu chochote isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Na hii yote ndio inaitwa sala. Sala ina combine hiyo yote sasa, kwenda kusimama, kusujudu, kumsujudia Mwenyezi Mungu, unapeleka uso wako chini. Hii kupeleka uso chini tunaita total submit, yani unajinyenyekeza kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anakuhurumia na anaona mja wangu ameweza kujinyenyekeza kwangu, ndiposa tunafanya hivyo. Na ukiangalia sio amri ambayo tumejiwekea wenyewe, Qur'ani imetueleza wakati tunafanya ibada tufanye kitendo hicho cha kusujudu, na ndio unaona kusali. Nasema Bismillahir Rahmanir Rahim, enyi mlioamini salini. Salini katika sala ndio tunapata rukuuni, una rukuu alafu na sujuduni na muabuduni Mola wenu na fanyeni mema ili mpate kufaulu. So tunasujudu, tunapeleka kipaji cha uso chini. Hatuabudu Muhammad, hatuabudu Yesu, hatuabudu Musa, tunamwabudu Mwenyezi Mungu mmoja peke yake. Mungu tu peke yake ndio tunaabudu. Hatuabudu viumbe vingine, wala hatuna ile partnership ati tukiabudu Mungu tunamuomba kupitia Muhammad. Hapana, tunaabudu Mungu moja kwa moja, tunaongea na Mola wetu aliyetuumba. So Uislamu ndio inafundisha ukifanya ibada unaongea na Mungu moja kwa moja. Naam.
Swali lingine.
Leta hiyo swali lingine. Na katika pia Biblia katika hilo la kusujudu linapatikana kwa sababu Yesu anazungumzia mambo ya kusujudu, na kusujudu ni kupeleka uso chini. Ukiangalia kama Mathayo 4:10, Yesu anazungumzia hili swala la kusujudu. 4:10 Mathayo, Yesu anazungumzia hili swala la kusujudu, anakueleza 4:10 Mathayo.
Kama unasomanga ndio hii hapa 4:10 Mathayo. Anasema ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. So kusujudu ni kupeleka paji la uso mpaka chini. Soma 34:8 utapata Musa alifanya karaka akainamisha kichwa chake hata nchi akasujudu. Unapeleka hii paji la uso mpaka chini kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Ndio tunafanya hiyo ibada, kwa sababu ndio manabii walifanya. Yesu pia alitekeleza hiyo ibada, na Yesu alikuwa ni Muislamu ndugu yetu, Musa alikuwa ni Muislamu ndugu yetu, Ibrahimu alikuwa ni Muislamu ndugu yetu. Hao wote walikuwa ni manabii ndugu zetu Waislamu. Kabla Paulo hajakuja ndio akaleta Ukristo, kwa sababu Paulo ndio mwanzilishi wa Ukristo na ndio chipuko la Ukristo lilianza pale, lakini baada ya hapo hakukuwa Ukristo. Naam.
Sasa kuna tofauti gani katika Uislamu na Ukristo?
Tofauti ya Uislamu na Ukristo ni kubwa sana, ni kubwa sana kwa sababu kitu ya kwanza Uislamu ni dini ambayo ni kuamini manabii wote na kufuata amri za Mwenyezi Mungu.
Kiaje?
Ila Ukristo ninapoangalia wao, wengi wao hawafuati zile vitabu namna vinavyosema. Most of our Kristo wanafuata maybe wachungaji wanavyosema au wanafuata mambo mengine, kwa sababu ukiangalia katika vitabu Uislamu kwanza ni dini ya Mwenyezi Mungu, tofauti kubwa sana. Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu, ila Ukristo hawakuweza kutaja kama ni dini au katika Biblia kwanza hawakuweka. Angalia, ukiona Qur'ani 3:19 inasema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. So Uislamu kwanza ni dini ya Mwenyezi Mungu. So Mungu ndiye ametupendelea sisi tuwe Waislamu, sio sisi ambao tumekaa chini tukatengeneza tukasema tuwe Waislamu. Ukiangalia tena Qur'ani 2:138 utaona, angalia, Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu alilotupamba, kuweni na nyinyi Waislamu. Na ni nani aliye mzuri kwa kupamba kuliko Mwenyezi Mungu? Na sisi tunamwabudu yeye tu. Unaona? So Uislamu ni dini aliyoleta Mwenyezi Mungu. Uislamu haukuanza 570 AD wanavyosema wale ambao maybe hawana ujuzi au elimu kuhusiana na Uislamu. Uislamu ulikuja wakati wa Nabii Adam alayhi salam, ndio amepewa Uislamu na Mwenyezi Mungu. Adam, kiumbe wa kwanza kuumbwa na Mwenyezi Mungu, yaani mwanadamu wa kwanza, sio kiumbe wa kwanza, mwanadamu wa kwanza, kwa sababu kabla ya Adam kuna viumbe wengine walikuwa wameumbwa, lakini mwanadamu wa kwanza kuumbwa na Mwenyezi Mungu ni Nabii Adam alayhi salam. Alipewa Uislamu, akaambiwa anyenyekee kwa amri ambazo Mungu amempatia, afuate hizo amri. So Uislamu tunaona ni dini ambayo Mungu mwenyewe amependelea wanadamu wawe katika Uislamu. Ila Ukristo tunapokuja, Ukristo umeanza Antiochia, wakati Paulo ambaye alikuwa ni kruseda, walikuwa wanaenda wakitesa watu ambao walikuwa na imani ya ukweli, wakaanzisha imani ya Christianity ambayo ilikuwa inaitwa Paulinity. Wakati walianzisha wakaileta, kisha wakaweka Christianity ndio waweze kuvuta watu na ile jina ya Yesu. Ilianza Antiochia, na ndio unaona kanisa badala wapeleke upande wa Jerusalem ilisindikana, ikabidi wapeleke upande wa Italy, ndio wakajenga St. Peter Square. Unaona, ndio ikawa hiyo ndio wameanzisha nayo, alafu hizi zingine zika sprint kutoka pale, ndio ukapata kuna PCA, kuna Anglican, kuna hii zingine zikawa sasa zimekuja katika ardhi, watu wakawa wanafuata, lakini chanzo chake Paulo ndio mwanzilishi pale. So tofauti sana na Uislamu kuwa Mungu ndiye amemwamrisha Adam awe Muislamu na anyenyekee amri za Mwenyezi Mungu, na Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio tofauti kubwa sana, na hakuna nabii aliyekuja duniani akawa katika dini ya Ukristo. Manabii wote walikuja duniani walikuwa na dini ya Uislamu. Hakuna hata mmoja alikuja duniani akawa ati ametangazia watu kuweni Wakristo. Hakuna. Manabii wote walikuja wakatangaza dini ya Uislamu.
Na hii Qur'an yenu na Biblia zinafanana?
Naam. Qur'ani na Biblia hazifanani, kwa sababu Qur'ani ni kitabu alichokiteremsha Mwenyezi Mungu. Naona hazifanani. Biblia ukiangalia kama hii tuko nayo ni ya vitabu 66, na kuna ingine ya Wakatoliki ni Imprimatur iko na vitabu 73, na kuna ingine ya Orthodox iko na vitabu 99. So you wonder which one was correct katika hizo tatu. Lakini Qur'ani dunia nzima iko na sura 114, hakuna inazidi wala inapungua. Zote Qur'ani duniani ziko na sura 114. Alafu Qur'ani ni kitabu alichopewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So Biblia mpaka leo haijajulikana aliyopewa mpaka leo, kwa sababu ni watu walikaa chini wakatengeneza chini ya King James. Ukiangalia, kwa sababu nyingi zimetafsiriwa kutokana na King James Version ambao alitafsiri 1611, yani iliandikwa 1611 King James Version chini ya mamlaka ya huyu mfalme alikuwa wa Uingereza, unaona, na akaingiza mambo zake pale, na watu wengi wakaingiza fikra zao na wakaweka mambo yao. Yani mambo ya Mungu analeta rai, mambo ya Mungu haina rai. Lakini Qur'ani imekuja karne ya 7 kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ameteremshiwa Makka na Madina, akaletewa ufunuo revelation, na ndio hii Qur'ani. Kabla ya hii Qur'ani kulikuwa kitabu kinaitwa Taurati, kilipewa Nabii Musa alayhi salam. Na kabla ya na baada ya Taurati kulikuwa na kitabu ambacho ni cha Daudi, kilikuwa kinaitwa Zaburi na Injili ya Nabii Isa ibn Maryam. So Mungu ameteremsha vitabu vinne: Taurati, Zaburi, Injili na Qur'ani. Na hii Qur'ani ikafanywa kwa ajili ya walimwengu wote.
So amfuati Biblia sana.
Sisi hatufuati Biblia, sisi ni wafuasi wa Qur'ani. Sisi ni wafuasi wa Qur'ani kwa sababu Qur'ani inasema hivi. Sisi sio wafuasi wa Biblia, sisi ni wafuasi wa Qur'ani. Biblia tunaichukua wakati tunapata Mkristo anataka kuuliza swali, akiuliza tunamrifaa kidogo ndio aweze. Unajua sasa mtu ukimueleza na kitu ambacho anakiamini zaidi ataona ni ukweli. Sasa ndio tunatumia Biblia kwa wale ambao wanaiamini, lakini sisi tunafuata Qur'ani. So unaona, hakika hii Qur'ani inaongoza katika njia iliyonyooka kabisa. 17:9 Qur'ani, Surah Isra inasema hii Qur'ani inaongoza katika njia iliyonyooka kabisa. So Qur'ani ndio mwongozo wetu. Sisi hatuna mwongozo mwingine, tuna Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukisikia sunna ni hadithi, hadithi ukisikia ni maisha ya Mtume, namna Mtume, je, Mtume alitekeleza hili, linaangaliwa maswahaba walisemaje, Mtume alisemaje, unaona. Lakini mwongozo ni Qur'ani na tabia za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio mwongozo wetu. So ukisilimu ukiwa Muislamu unaanza kufunzwa Qur'ani, unafunzwa alif ba ta tha pole pole tu mpaka unaelewa, unaanza kujisomea Qur'ani yako na unaanza kujua Uislamu wako, unaendelea na Uislamu. Na Qur'ani haina version. Nimekumbushwa hapa vizuri sana, sio kama Biblia. Biblia tuna King James Version, kuna New International Version, kuna New Jerusalem Version, kuna New Good News Version. No, lakini Qur'ani haina version. Qur'ani ni hii moja tu aliyopewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii peke yake ndio aliyopewa Bwana Mtume Muhammad.
Sasa kama mimi Mkristo, unaona ni rahisi kuanza.
Naam. Kama wewe Mkristo ni rahisi sana kuwa Muislamu kwa sababu Mungu asa kutaja, amekutaja. Sio kila Mkristo anakuwa Muislamu, lakini wengi wa Wakristo wanakuwa Waislamu kwa sababu wametajwa. Hebu angalia hapa Qur'ani venye inakutaja tena vizuri sana. Hebu angalia hapa inasema hii ni 5:82 Qur'ani. Nasema hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi na wale mshirikina wasiokuwa na kitabu, na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo. Hayo ni kwa sababu wako miongoni mwao hawa Wakristo wanavyuoni na wachao Mungu, na kwa sababu Wakristo hawatakabari, wakijua haki huifuata. So Mkristo shida yake tu ni venye hajajua haki, akijua haki hufuata. Angalia hapa 83, pole pole tu inasema, na wanaposikia yaliyoteremshwa kwa mtume na yakawatulukia kuwa ni kweli, utawaona macho yao yanamiminika machozi kwa sababu ya haki walioitambua. Hawa Wakristo wakitambua haki, machozi yanawatoka. Haya, sasa sikia, wanasema Mola wetu tumeamini. So Wakristo kuwasomea wanaamini, basi tuandikie pamoja na wanaoshuhudia ukweli huu. Na wanapo anaangalia 84 inasema, na wakilaumiwa kwa kusilimu kwao husema, na kwa nini tusimwamini Mwenyezi Mungu So Wakristo huwa anasilimu. Mimi naongea na wewe hapa, mimi nimezaliwa katika family ilikuwa ya Kikristo, nimesomea katika chini ya missionary school, nilikuwa Roman Catholic, nikawa altar boy. Nilikuwa natumika pale mbele, najua namna ya kuweka ile divai, unaichanganya hivi, najua namna ya kupiga kengele, kengele unapiga mara tatu hapa hivi. So wakati nimekaa pale nikaanza kujiuliza maswali, manake Mungu alipomuumba mwanadamu amemuumba hali ya kuwa amempa akili ya kufikiria. Nikawa naona saa zingine unaenda pale kuna ile kinyago. Kinyago maanake ni sanamu ya Mariamu. Kama wewe hujatembea Katoliki, wewe uliniambia ni SDA, Msabato. Sasa sisi pale unaenda saa zingine unapiga magoti pale kwa ile sanamu, unaiambia Mariamu mliyebarikiwa, tuombee sisi sasa na saa ya kufa kwetu. Lakini wakati mmoja nikajiuliza, hii sanamu nikiondoka nikienda nyumbani naiacha hapa, nikirudi iko hapa hapa, ikinyeshewa mvua iko pale pale, baridi iko pale pale. Nikaangalia mimi na akili zangu, nitaambiaje sanamu inisaidie wakati sanamu yenyewe haiwezi kujisaidia yenyewe? So nikaona hapana. Na kuuliza swali nikaambiwa wewe huwezi elewa, hii ni mambo sijui ya kiroho na nini, lakini naona hapa kuna makosa. So Mungu akanifungua alhamdulillah, nikawa naenda nikijiuliza uliza na kusoma mwenyewe, nikapata hata vitabu vinakataza kuabudu sanamu wala kuinamia. So nikaona kuna makosa pale, nilipoangalia Mungu akanipa hidayah, nikawa Muislamu. Nilipopatana na Waislamu nao nikauliza maswali, nikajua ukweli mahali huko. Kwa mfano, wewe umesema ni SDA, si ndio? SDA ni kanisa la Kisabato, na ni kweli kama wewe ni mtu wa kutoka Kisii huwa ndio imeshika hizo eneo sana. SDA ni kanisa ambayo ilianzishwa na Mike Miller, ukiangalia vizuri, wakiwa na huyu anaitwa Ellen G. White, G. White huyu. Na wote walikuwa katika Baptist Church, kama hujasoma historia yao. Historia ya huyu Mike Miller, alikuwa katika Baptist Church, akatoka katika Baptist Church ndio wakaja wakaanzisha hii Sabato. Kabla nani hajakuja Ellen G. White wakaungana ndio ikaenda. Na ukiangalia makao makuu yao iko Amerika, sehemu za Michigan utazipata ziko upande ya Amerika makao makuu yao. So ni kanisa ambao imeanza juzi na hao wawili wakaanzisha na ikawa wana spread. Wakasema tena oh, Yesu, na wakaondoa pia msalaba, hawakuwa wanatumia msalaba kwa sababu waligundua kuwa msalaba ni alama ya wapagani ambayo ilikuwa inatumika katika Babylon. Hii mambo ya msalaba. Msalaba haijakuja na Yesu, isipokuwa watu wengi hawakusomewa na hawakuelezwa. Ni kitu ambacho kilianza kitambo na kilianza upande wa Babylon, hii mambo ya msalaba, na ilikuwa ni wapagani wanaitumia. Pata vizuri eh? So wewe kusilimu unaweza, kwa sababu hilo ni jambo ambalo linatoka katika moyo wako, lakini hakuna mtu anayekulazimisha kuwa Muislamu. Ni kwa ajili ya hiari yako wewe mwenyewe. Yaani wewe ukiamua nataka niwe Muislamu, alhamdulillah. Mimi hata venye niliona umekuja umevaa hivyo, nilikuwa nadhani tayari usasilimu. Manake Wakristo hawavai hivyo. Wakristo wanajiachilia, utampata kifua iko wazi, mgongo iko wazi, kichwa kiko wazi, lakini wewe ulivyoingia umejistiri, nikasema ala, kumbe dada tayari asachukua shahada. Hata wakati umeniambia hujasilimu nimekastuka, ala, na imekuwaje? Naona amejistiri vizuri, mashallah. So kusilimu unaweza silimu, ila ukisilimu unaweza patana na obstacles. Obstacles haikosani, ikosangi. Kwa mfano mimi niliposilimu nilipata obstacle nyingi sana. Unakataliwa nyumbani, watu wanasema umeingia dini ya majini, watu wanasema utaanza kutoa watu wao kafara. Yaani watu wanaongea mambo mengi ya kukuudhi wewe mwenyewe. Wengine wanakata mahusiano. Mtu alikuwa ni tuseme close, maybe close family member kabisa, wale close family member, unaona amekataa, hata hawezi kukuchukulia simu wala hawezi kukupigia simu. Lakini time after time venye inaenda na istikama ile unakaa nayo msimamo, wanakuja wanagundua kumbe wao ndio wanakosea, kwa sababu wewe ukipatana naye unamsalimia, asalimike asisalimike, huna haja, lakini umemsalimia wala huna kitu naye, kwa sababu unajua yeye yuko upande wa giza, hajajua bado, hajapata nuru, kwa sababu Uislamu ni nuru. Ukiwa Muislamu unaingia katika nuru, so uko karibu sana kuwa Muislamu.
Kuna swali moja amenikumbusha, alikuwa ananiuliza kuhusu kanzu.
Leta swali wewe, wala usifungie swali yoyote, swali yoyote tu.
Mbona ninyi mnavaa kanzu?
Tunafaa kanzu kwa sababu kanzu ni mavazi ambayo yana stara. Ukisema stara Maana yake unaona, kwa mfano saa hii nimevaa shati na trouser. So mwanaume ukivaa shati na trouser sio haramu, lakini pia isikubane. Kama ni trouser pia isikubane, alafu shati pia iwe refu, kwa sababu wakati unasujudu isionekane aula yako, isionekane huku nyuma. Sisi tunapofanya ibada tunapeleka uso chini. Sasa unapoinama nguo inaweza ikainuka huku juu ukaonekana aula yako, yani uchi yako ya mwanaume huku nyuma. So ukiwa umevaa kanzu kwa sababu ni refu nzuri, hata ukifanya ibada ukisujudu hauwezi onekana huku nyuma, na yule yuko nyuma yako maybe akawa disturbed na ibada yake. So kanzu ni vazi ambayo pia manabii walikuwa wakiivaa, na Biblia inapozungumzia kanzu, manabii wengi ilikuwa ni sunna yao kuvaa kanzu. Yani sunna maanake ni jambo la kawaida, yani lile ambao wanalifanya kwa wakati mwingi, unaona. Na kanzu Biblia inaizungumzia kanzu kwa vizuri sana.
Ni lazima kwa wanaume.
Kwa wanaume haijawekwa ulazima, haijalazimishwa kuvaa kanzu, ila ni bora zaidi, yani bora zaidi, yani kitu ambayo ni nzuri zaidi, lakini haijawekwa kwa ulazima. Ila kwa wanawake kujistiri ni lazima, kwa sababu mwanamke mwili wake wote ni uchi. So wakati unajiexpose kwa watu, so una ile thamana inapunguka. Unaona, ni sawasawa umeenda ukapatana na mtu anauza mandizi, ametoa mandizi ingine maganda ameweka hapo, na ingine iko na maganda, lakini yote imeiva. Na hii ambayo imetolewa maganda, inzi zikija zinanywea pale, zinaenda, kila kitu ikija vumbi inaguza. So wewe ukienda kwa soko utachukua ndizi gani?
Yenye iko na maganda.
Yenye iko na maganda. Sasa yenye iko na maganda ni mwanamke mwenye kujistiri, anajihifadhi vizuri. Unaona, watu wataongea tu kwa ile kejeli, oh, sijui unajistiri nje lakini ndani ya mwili yako ni mchafu. Hapana, anayejua ndani ya mwili wako ni Mungu peke yake, kwa sababu anayefanya ibada ni wewe unamfanyia Mungu. Unapofanya dhambi unatubu kwa Mungu. So anayejua ndani yako ni Mungu peke yake, hatuwezi kuhukumu ndani, lakini nje ukijianika, watu wanaona wewe umekosa adabu. Unaona? So unapojistiri ndio unapata thamana, kwa sababu mtu hata akikuchukua anataka kwenda, mtu anataka kukuoa, unapata vizuri. Hata mkioana, akikupeleka kwao na namna ulivyovaa, hata wazazi wanafurahi, kwa sababu wanaona huyu mwanamke ambaye ameolewa hapa ni mwanamke mwenye heshima zake. Lakini mwanamke ameolewa anaenda na short, yani amevaa inaitwaje yani? Wacha hata miniskirt siku hizi wanavaa kakinyasa. Yaani mwanamke amevaa kakinyasa, amevaa katop kidogo, hapa tumbo yote iko wazi, mapaja yote iko wazi, na umeenda hata kwa wazazi, hata wakiangalia wanaita bwanako, wanamwambia wewe umetafuta wanawake ukakosa, ukatuletea huyu, kwa sababu anaona huyu kakosa nidhamu. Pata vizuri. So physical appearance ya mtu ni nzuri pia, unajistiri vizuri, unaonekana ni mtu ambaye amejihifadhi. Sasa kanzu, nataka nikuonyeshe ya kanzu hapa, nakuja hapo kwa wanawake 16:4. Angalia hii Biblia yenye imeongelea kanzu vizuri. 16:4 kitabu cha Walawi inasema ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani, atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake. Hauvai kanzu peke yake, kuna kuanga na suruali unavaa ndani yake. Atafungwa ule mshipi wa kitani, naye atavaa ile kofia ya kitani. Kofia ya kitani ni kama hiyo unaona niko nayo. Hayo ndiyo mavazi matakatifu. Unaona? So Biblia inasema kanzu ni mavazi matakatifu. Na tena Biblia inaeleza katika Luka 3:11, nataka uangalie kidogo hapa 3:11, jambo moja inakuelezea. Angalia hapa, inaeleza Biblia 3:11, akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu. So Biblia inahusia watu hata kuvaa kanzu, lakini leo kanzu, lakini leo watu wakivaa kanzu wataonekana ni Waislamu. That's why wanaona afadhali waachane na Biblia, wasivae kanzu, wakae hivyo hivyo, wavae suti. Ndio unaona wachungaji wanavaa suti, hawataki kuvaa kanzu, lakini Biblia inawaambia wavae kanzu. Lakini sasa mwanamke katika kuvaa kwa mwanamke anavaa jistiri vizuri. Angalia Qur'ani inavyozungumzia wanawake kujistiri vizuri, na hakuna dini ambayo ina value wanawake kama Uislamu. Islam is the only religion ambayo ina value wanawake. Yaani wewe ukiwa mwanamke, kwa mfano saa hii unaolewa, Wewe ndio unasema ile kitu unataka kwa bwana wako. Yaani ule mtu ambaye umependana, unaona huyu ndio nataka anioe, wewe ndio unasema ile mahali unataka kwa bwanako. Unamwambia maybe unataka 10,000 au unataka 100,000 au unataka 200,000 kulingana na vyenye mmeelewana na mwenye kukuoa na umeona hali yake na nini. So wewe ndio unaitisha kile kitu unataka kwa ule bwana. Kwa nini? Kwa sababu wewe ndio unaolewa kuingia kwa ile boma. So kuna mambo mengi utapitia ni wewe. So sio mzazi wako ati akulazimishie uolewe na huyu, hapana.
Mbona si wazazi wagharamie hiyo mali?
Kwa sababu mzazi hawezi kukulazimishia. Mali mzazi sio yeye anaitisha katika Uislamu, ni wewe, kwa sababu wewe ndio unaolewa. Kwa sababu mzazi kwa mfano saa hii aende aseme anataka shilingi 20,000, ipatianwe shilingi 20,000 apewe mzazi, alafu wewe ndio umeolewa kwa hiyo boma. So mambo mengi ambao wewe ndio utakuwa ukivumilia, wewe ndio utakuwa ukipitia yale utapitia kule, mzazi apitie hayo. So wewe ndio unafaa mwenyewe, ule umeona mmependana naye, uitishe mahali, mimi nataka mahali hii ndio nilipwe. Sasa wazazi ile kitu wanapewa zawadi. Sasa bwanako akipata maybe nini, anaweza wapatia wazazi zawadi, lakini sio lakini huwezi kuolewa mpaka wazazi wakubali. Naenda wanaulizwa wazazi, babako anaulizwa, mimi nataka kuoa huyu, baba anapeana ruksa, unaolewa. Unaona? So Uislamu ni dini ambayo inawachukua wanawake vizuri sana. Hebu angalia hapa, hii ni Qur'an, nawazungumzia wanawake. Nasema ewe nabii 33:59. Angalia, ewe mtume, waambie wake zako na binti zako na wanawake wa Kiislamu wengine, waambie wajiteremsie uzuri nguo zao. Kufanya hivi kutawapelekea upesi wajulikane kuwa ni watu wa heshima, ili wasiudhiwe. Na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa kurehemu. So wakati umevaa vizuri, kila mwanaume atajua huyu ni mwanamke mwenye heshima zake. Lakini ukivaa venye nilikuwa nakueleza, kila mwanaume atakuwa akikuchokoza kwa sababu anaona huyu ako sokoni anajiuza. The physical appearance yenye umevaa, mtu anaona huyu ni mtu anajizungusha tu. Lakini ukivaa vizuri, kila mtu akikuangalia anaona huyu ni mwanamke mwenye adabu zake. So wakati hata unamuongelesha itabidi umuongeleshe na heshima. So na Biblia imesema hivyo hivyo. Biblia imesema hivyo, nyinyi ndio huwa mfuate, lakini wewe nimeona mashallah umeanza kufuata. Wakorintho 5:11, hebu angalia kama hii. Korintho 3:11. Angalia hapa. 3:11 inaongelea kuhusu 11, 11.
Hiyo ni 5.
Yani kuangalilie tu wa pili. Acha tuangalie kwanza Timotheo 2:8 uone vizuri venye inazungumzia. Ni nyinyi, unajua wachungaji nao hawa concentrate katika kufunza. Angalia inasema, basi nataka wanaume wasalishe kila mahali, huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano. Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri. So Biblia inasema wanawake wavae mavazi ya kujistiri. Mavazi ya kujistiri maana yake unajifunika vizuri mwili wako, usije ukajiexpose kwa watu. So Biblia inawaambia watu wavae mavazi ya kujistiri, star. Sasa venye umevaa namna hivyo, unajistiri namna hivyo. Lete swali lingine ambayo ungekuwa nayo au ungependa pia kujiunga kuwa Muislamu, nafasi iko. Lete yale maswali yanakusumbuanga kabisa, leo nataka uyamalize. Yale unaonanga haya yanakusumbua kabisa, yamalize. Yesu ni saa kuambia ni Muislamu, hakuwa mtoto wa Mungu, kwa sababu Mungu hazai, Mungu ni kuumba, anaumba. Ndio tunamuita muumbaji, hatumuiti mzazi. Mungu anaitwa muumbaji aliyeumba mbingu na ardhi, aliyeumba kila kitu. Pata vizuri eh? Ndio anaitwa muumbaji, Mwenyezi Mungu aliyeumba kila kitu. Nasema kul huwa Allahu ahad, yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja peke yake. Ukiteremka aya inasema lam yalid wa lam yulad, maana yake hakuzaa wala hakuzaliwa. So Mungu hana kizazi, Mungu ana viumbe. Unaona? So tuna viumbe wa Mwenyezi Mungu.
Aya, na nikitaka kuolewa na Muislamu ni mambo gani nafaa nifuate?
Ukitaka kuolewa na Muislamu, mambo ambayo unafuata, kwanza usisilimu kwa ajili ya kuolewa, sawa? Kwa sababu unaweza kuwa umepata kijana akakusinikiza ati usilimu ndiye akuoe, alafu mkaja mkakosana, kwa sababu ndoa ni nzito na maswala ya ndoa unaweza ingia na mtu, najua huyu mtu hamjazaliwa hamjalelewa pamoja, amelelewa mazingira mengine na wewe mazingira mengine, mnaweza patana kisha mkakosana, sawa eh? Mkikosana haimaanishi ati ndio utatoka katika Uislamu, lakini kama ulisilimu kwa ajili ya kuolewa, mkikosana utatoka katika Uislamu, unaona eh? So inafaa kwanza usilimu kwa ajili ya Mungu, alafu sasa kuolewa na Muislamu, ile mikakati inayofuata ni kwanza yule kijana ambaye amekupenda aombe ruksa kwa baba yako mzazi, sawa eh? Akiomba ruksa kwa baba yako, kama baba yako yuko hai, kama hayuko hai, kuna wale ambao wanafaa kuombwa ruksa, sawa eh? Ndio wazazi wajue umeolewa, sio mtu anakuchukua anakuzalisha watoto watatu, watoto wanne, ndio unamwambia tuende kwetu ukajue kwetu, watu wetu wakujue. Ni makosa, sawa eh? So unapoingia kwa ndoa, kwa sababu ni jambo unajikomiti wewe mwenyewe na ni mtu umepatana naye na kuna kizazi kitatokea pale, lazima pia watu wenu wajue kuwa dada yetu ama msichana wangu ameolewa na mtu fulani bin fulani. Unaona vizuri? So kile kitu unafaa kuangalia kwa ule mwenye kukuoa, kwanza ni uangalie dini yake, yani Uislamu wake, ni mtu anaswali. Unaona, yaani mtu ambaye amejikomiti na mambo ya Mungu lazima atajikomiti na wewe, kwa sababu sheria za Mungu ndio zinaamrisha namna atakavyojikomiti na wewe. Lakini kama mwenyewe haswali, hafanyi ibada na ni Muislamu ndiyo, lakini haswali, hafanyi ibada yoyote, sasa vipi atajikomiti na wewe, atakutimizia mahitaji yako ambayo yanahitajika katika dini? Itakuwa ni ngumu. That's why Mtume ametueleza watu waangaliwe nasba yao na dini yao, yani ule mtu dini yake iko namna gani. Hiyo ndio kitu unafaa kuangalia kwa mwanaume ambaye atakuwa amekuambia anataka kukuoa. Uangalie, je, huyu Muislamu ndio ni mtu anayeshika dini, anaswali, anafanya ibada namna zinavyotakana, namna hivyo. Hiyo ndio inahusiwa sana katika Uislamu, uangalie. Lakini best sana ni wewe kwanza ukisilimu pia usome. Sasa ukisoma utakuwa unajua haki zako katika Uislamu. Ukiwa mwanamke wewe ni Muislamu unajua haki zako ni gani. Sawa eh? Kwa ndoa, yani nini unahitaji kupea mume wako, nini inahitajika yeye mume akupatie. Napata vizuri, unakuwa uko na ile nini, yani uko na ile elimu. Bila elimu inakuwa ni ngumu, kwa sababu kwanza wanawake ndio mna usiwa kusoma zaidi, kwa sababu nyinyi ndio mnakaa hata na watoto na nini, so wewe ndio uko na mazingira, mtoto anachukua ile mazingira ya mama kabla hata hajafika mazingira ya baba, kwa sababu mama ndio anakaa na mtoto wakati mwingi, kwa sababu baba anaenda kibarua, anaenda kutafuta, saa zingine ameingia jioni. So wewe ukiwa umesoma, ile familia itakuwa imeshika vizuri dini. Unanielewa? Ndio hiyo.
Aha, swali lingine.
Lete swali yote wewe unaona inakusumbua.
Aya, kwa Uislamu mnahitaji Mungu nini?
Kwa Uislamu Mwenyezi Mungu tunamuita hivi. Nataka uangalie vizuri hapa. Hebu angalia. Inasema bismillahir rahmanir rahim. Sema muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah. Tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah. Na ndio utasikia hapa jioni ikifika saa 10 utasikia Allahu Akbar, Allahu Akbar. Maana yake Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa. So tunamuita Mungu Allah. Ndio utasikia Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ukienda kwa Wakisii wanasema Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kwa Wakikuyu kama mimi utasikia Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ukienda kwa Wajaluo Allahu Akbar, Allahu Akbar. So tunatumia jina moja kumuita Mungu, anaitwa Allah, mmoja peke yake. Ndio hiyo tunatumia hiyo jina moja dunia mzima, tunatumia hiyo jina moja.
Oh.
Na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Ndio unasikia Muhammadu Rasulullah, yani Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Muhammad si Mungu wala si mtoto wa Mungu, ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Na unapokubali Muhammad unawakubali mitume wote, kwa sababu sisi hatuna ile jambo ya kubagua manabii. Hapana, manabii wote tunawakubali.
Na Yesu ni mwana wa Mungu?
Yesu sio mwana wa Mungu kwa sababu Mungu hazai. Yesu ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu na mtoto wa Mariamu. Hebu sikia Qur'ani inavyozungumzia Yesu, inamzungumza namna gani? Manake hapo ndio najua kizungumkuti kikubwa kiko kwa Wakristo wengi wanapoisikiza Yesu wanaambiwa ni mwana wa Mungu. Hebu angalia hapa Qur'ani inapozungumza mambo ya Yesu. Nasema Bismillahirrahmanirrahim 3:45. Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake la kukuambia zaa ukazaa pasina kuingiliwa. Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariam, mwenye heshima katika dunia na akhera, na miongoni mwa waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu. So Yesu tunaambiwa alizaliwa bila baba, lakini yuko na mama, kwa sababu Mungu anafanya anavyotaka, lakini yeye anabaki ni kiumbe cha Mungu, si mtoto wa Mungu, kwa sababu Mungu hazai, Mungu anaumba. Aliyezaa ni Mariamu. Unaona, eh? Mungu ni muumbaji, tunamuita Mungu muumbaji. Angalia hapa, nataka nikuonyeshe vitu sije ukasahau. Enyi watu wa kitabu, hii ni 4:171. Enyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu, wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila yaliyo kweli. Masihi Isa bin Mariam, Yesu mtoto wa Mariamu, ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu alilompelekea Mariam, na ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu kama roho nyingine. Unaona? So yeye ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu, si mtoto wa Mungu. Sasa hapa ndio watu walikuja wakakorogwa, wakaambiwa Mungu alizaa, Mungu ana mtoto. Hapana, huyu ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu, aliumbwa kwa njia ya miujiza, hana baba, yuko na mama. Vyenye mimi nimeumbwa kwa baba na mama pia ni miujiza, kwa sababu Mungu anaumba tumboni ya wazazi. Adam naye akaumbwa bila baba, lakini ni binadamu. Unaona? So Mungu anafanya anavyotaka na anaumba anavyotaka. So Mungu hana watoto, lakini Mungu ana viumbe. So hata wewe kiumbe cha Mungu, Yesu kiumbe cha Mungu, ila sasa Yesu na manabii wengine akina Musa wamepewa daraja nyingine, wakawa wao ni mitume wa Mwenyezi Mungu, wanapata risala kutoka kwa Mungu, wanapata ujumbe, yani ufunuo kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na sisi tunawafuata hawa manabii kwa ule ujumbe walioletewa na Mwenyezi Mungu, lakini yeye sio mwana wa Mungu, yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni mtoto wa Mariam. Na ukiangalia pia Biblia, ndio nikakwambia nilibeba hii kwa sababu ya nyinyi ambao mnaiamini, inazungumzia pia Yesu hapa 6:3 Mariko. Hebu angalia tu, angalia, ala sije ukachoka, manake ukweli, kutafuta ukweli jambo muhimu sana. Angalia, inasema huyu si yule seremala mwana wa Mariamu? So walikuwa wanamjua vizuri sana Yesu ni mwana wa Mariamu, kwa sababu Mariamu ni binadamu, amezaa binadamu kwa njia ya miujiza ambao Mungu alimfanya akazaa bila mwanaume. Ni kazi ya Mungu. Mungu anaweza fanya chochote anachokitaka. Na katika Biblia kuna mtu alizaliwa hana, kuna mtu alipatikana hana wazazi, hana baba, hana mama. Sio Yesu tu. Afadhali Yesu yuko na mama. Hebu angalia hapa Waebrania 7:1. Najua hizi huko kwa usabato hizi hamwezi somewa sana. Hebu angalia hapa 7:1 Waebrania inasema, kwa maana Melkizedeki huyo mfalme wa Salemu, kuhani wa Mungu aliye juu, alikutana na Ibrahimu alipokuwa akirudi katika kuwapiga hao wafalme, akambariki, ambaye Ibrahimu alimgawia sehemu ya 10 ya vitu vyote. Tafsiri ya jina lake la kwanza ni mfalme wa haki. Tena mfalme wa Salemu maana yake mfalme wa amani. Hana baba. Angalia hii 3 inasema hana baba, hana mama, hana wazazi, hana mwanzo wa siku zake wala mwisho wa uhai wake.
Na alipatikana aje sasa hii?
Ni Mungu, muujiza ya Mungu. Mungu ana miujiza mingi sana, na alikuwa akitembea duniani huyu, hana wazazi, kwa sababu Mungu anaumba anavyotaka. Sasa huyu pia ni kiumbe cha Mungu alimuumba. So Biblia inasema kuna watu kama hao. Tena ukisoma 3:9 kitabu cha Yohana utapata 3:6 au 9. Yesu aliwaambia wale watu walikuwa wanasema sisi tuna baba mmoja ambaye ni Ibrahimu. Akamwambia hapana, Mungu angelitaka angemtolea Ibrahimu katika mawe watoto.
So Mungu anaweza hata mawe inaweza toka mtoto na akawa binadamu. Mungu anafanya anavyotaka, lakini Mungu hazai, kwa sababu anaozaa ni viumbe aliowaumba, na ndio unaona viumbe wakizaa wanazeeka. Mungu hazeeki, Mungu hachoki, Mungu hahitaji msaada wowote, hahitaji msaada wowote. Mwenyezi Mungu amejitoshelesha na arshi yake. Sisi ndio tunamhitaji Mwenyezi Mungu kwa kila jambo, tunamhitaji Mungu. Mungu hagonjeki, Mungu hakuna kitu anahitaji kwetu, ila sisi tunamhitaji Mwenyezi Mungu. Mimi na wewe tunamhitaji Mwenyezi Mungu kwa sababu tuna matatizo haya na haya, na tunahitaji Mungu ili aende akatuingize katika paradise. Manake huwezi kuingia paradise kama wewe sio Muislamu, hakuna chance.
Na mbona Waislamu hamna siku yenu specific ya kuabudu?
Hatuna siku specific ya kuabudu kwa sababu Mungu yuko kila siku. That's why hatuna specific siku ya kuabudu kwa sababu Mungu yuko kila siku. So siku yoyote ambayo Mungu amekuamsha, hiyo ni siku ya kufanya ibada. Siku yoyote maadamu umeamka, Mungu amekupa uhai, hiyo ni siku ya kufanya ibada. That's why hatuna specific day ya kufanya ibada. Kila siku ya Mungu tunafanya ibada. Maadamu umeamka asubuhi, jambo la kwanza wakati umeamka unaenda kumwabudu Mwenyezi Mungu, inaitwa swala ya fajr. Na jambo la mwisho ndio uende kulala, unamwabudu Mwenyezi Mungu, inaitwa swala ya ishai, saa 2 ya usiku. So tunaanza na kuabudu Mungu, tunamalizia na kuabudu Mungu, kwa sababu wakati wote unaweza ondoka katika hii dunia, kwa sababu lengo na makusudi Mungu kutuumba, ametuumba kwa ajili ya kufanya ibada. Hakutuumba tuje tukae tu duniani tufanye shughuli zetu ama nini. Hapana, tumeumbwa kwa ajili ya kufanya ibada. That's why hatuna specific day ya kufanya ibada. Siku yoyote maadamu tumeamka tunafanya ibada, maadamu tuko hai tunafanya ibada. Siku kwa siku mara 5 tunafanya ibada na tunafanya kazi. Sasa tunafanya ibada bila kazi? Hapana, kazi bado tunafanya. Angalia hapa, Mungu anasema 51:56 Qur'ani, Bismillahir Rahmanir Rahim, sikuwaumba majini na watu ila wapate kuniabudu. So lengo na kusudi ambao tumeumbwa ni kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Sitaki kwao riziki wala sitaki wanilishe. Kwa yakini Mwenyezi Mungu ndiye mtoaji wa riziki, mwenye nguvu madhubutu. So Mungu hahitaji riziki kwetu kwa sababu kila jambo ni la Mwenyezi Mungu. So tumeumbwa kwa ajili ya kufanya ibada. That's why kila siku unafanya ibada. Ila sasa kwa wanawake wakati mmefika katika siku zenu, wakati hiyo ndio ufanye ibada, lakini ukijitwahirisha unaendelea na ibada. Zile siku tu zinakuja za wanawake, hiyo ni hali ya maumbile ya Mwenyezi Mungu, ndio unasimama, alafu ukimaliza hizo siku unaendelea na ibada yako. So Uislamu ni very easy, sio ati dini ambayo iko na uzito wote, hapana. Very easy religion ni Uislamu katika dunia, very easy sana. Leta kila kitu ambacho uko nacho kwa roho, wala usifiche. Lete tukisikia pole pole, na nikwambia feel free, usiogope yoyote. Wewe uliza swali yoyote maadamu ni ya dini na ni kitu unataka kukifahamu, ili usisilimu ukasema kama ningeuliza hii ningejua singesilimu. So uliza yote, ndio ukisilimu uwe unajua umesilimu kwa ukweli kabisa, na maswali yako yote yamekwisha, yale ulikuwa uko na doubt nayo, ile doubt unaona uko nayo uliza.
Hapana, kwa sahii yangu imeisha, labda nyinyi mniambie venye nafaa.
Sasa sisi ambacho tunaweza kukuambia kama yako yameisha maswali, tunaweza kuhusia jambo moja, kuwa Muislamu. Kwa nini tunakuhusia kuwa Muislamu? Ni kwa sababu Mungu mwenyewe anakuambia uwe Muislamu. 3:102 Qur'an. Hebu angalia hapa. Mungu anasema Bismillahir Rahmanir Rahim, enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha, wala msife isipokuwa mumekwisha kuwa Waislamu. So Mungu ametuhusia tusikufe isipokuwa tumekuwa Waislamu. Mimi na wewe hatujui tutaondoka lini. Leo unaweza sikia jioni ule mwalimu alikuwa anakufundisha pale, hasa atangulia katika haki. Usikie wamesema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Maana yake kwa Mungu tumetoka na kwake ndio tunarejea. So wakati wote mtu anaweza ondoka duniani. So kile ambacho tunaweza kuhusia saa hii, umejua ukweli, silimu uwe Muislamu. Hapa katika Mukuru kwa Reuben, mashallah, Kuna juhudi kubwa inayofanyika. Kuna wanawake wanasoma, hata utawaona ikifika saa 10 wamekuja wameingia hapa. Tena kila kabila utapata, kuna Wakisii, kuna Wajaluo, kuna Wakikuyu, kuna Waluya, kuna kabila yote utawapata hapa, kwa sababu Uislamu hatuna ukabila. Yaani sisi wote, wewe ukisilimu unakuwa ni ndugu yetu, unakuwa ni dada yetu katika Uislamu. Tatizo lolote likitokea ni la dada yetu katika Uislamu. Hatuangalii ati wewe umetoka Kisii ama umetoka wapi, hapana. Maadamu umesema la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, unakuwa ni miongoni mwa ndugu zetu Waislamu, dada yetu wa Muislamu. Unaona? So ile kitu tunaweza kuhusia ni uwe Muislamu, lakini uwe kwa kupenda kwako, isije kuna jambo labda fulani au kijana aliyekusukuma usilimu. Hapana, wewe unasilimu kwa sababu usajua ukweli uko hapa na usaona hii ndio ukweli, kwa sababu hatuwezi kukudanganya dada yetu. Utaishi sana, labda Mungu atakupa miaka mingi, lakini utakuwa maybe hata saa hii uko SDA, utakaakaa utoke SDA uhame tena uende Anglican, uhame uende wapi, uende za kiroho hizi za kurukaruka. Kwa sababu gani? Hakuna ukweli. Ukweli uko katika Uislamu, na Uislamu ukiingia tu unaanza kusoma ili uelewe dini yako. Angalia Mungu anasemaje, 626 Qur'an. Na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka. Yaani Uislamu ni njia ya Mungu iliyonyooka, haina kona kona. So ni wewe, it's up to you. Sisi hatulazimishi mtu kuwa Muislamu, hapana. Choice ni yako wewe, ukiamua nafasi iko, na itakuwa umechukua uamuzi mzuri mno, kwa sababu nimekuambia hii dunia leo ukiondoka, ukifa, mtu anakumbukwa siku mbili siku tatu, watu wanakusahau. Lakini ukiondoka ukiwa Muislamu, mimi nakuapia, na ukatekeleza ibada zako vizuri, ukawa minal faizin, Mwenyezi Mungu akakuingiza peponi, utakuwa umechukua uamuzi mzuri sana. Hebu angalia hapa, inasema 256, hakuna kulazimishwa mtu kuingia katika dini. Yaani Uislamu haulazimishi mtu, ni mtu anajichagulia yeye mwenyewe, ameamua kuwa Muislamu. So usia wangu naweza kukuhusia dada, we bado mdogo, Mwenyezi Mungu amekuongoza ukiwa mdogo, na ndio vizuri utaanza maisha yako katika Uislamu, yaani unarejea katika Uislamu. So nafasi iko ya wewe kuwa Muislamu, na ukiwa Muislamu unasoma hapa hapa. Hapa kuna tailoring pia, kama unaweza penda kufanya mambo ya tailoring ni free pia, hailipishi. Tailoring iko hapa ni free, unaanza kusoma mambo ya kushona nini kwa ajili ya kujisukuma sukuma. Hii maisha ndio hivyo, unajua hii kijiji yetu namna tunavyoishi. Na kusoma pia ni free, hakuna kitu unahitajika katika kusoma, ni free. Yaani wewe ni muda wako tu, wewe umesilimu, muda wako tu unatenga, unakuja unasoma, unaenda kibarua yako, unakuja unasoma, unasoma tailoring. Ukimaliza hiyo kosi ya tailoring, unaweza fungua mahali ukaanza kushona, unafanya kazi ile yako na unaendelea kushona na unaendelea kusoma na unaendelea na maisha yako. So Uislamu ndio hivyo.
Na kwa Wakristo sisi tunabatizwa kwa maji. Je, kwa Waislamu
Hebu rudia nikusikie.
tunabatizwa kwa maji?
Kubatizwa kwa maji. Katika Uislamu hakuna jambo la kubatizwa, kwa sababu kubatizwa ilikuwa ni ibada ambazo Yesu mwenyewe kwanza hakufanya kwa mtu yoyote mambo ya kubatiza. So sisi ile kitu tunafanya ni kitu inaitwa shahada, unatamka maneno, na ndio unaona Yesu anasema mmesaa kuwa safi kwa lile neno nililowaambia. Yaani watu wanakuwa safi kwa maneno, sio mambo ya kubatizwa. Kubatizwa Yesu mwenyewe kwanza hakubatiza, hajafanya jambo la kubatiza Yesu, hajabatiza mtu yoyote. Labda hujaiona hiyo, labda hujaifundishwa. Angalia hapa 4:2 Yohana, angalia na macho yako 4:2 hapo ndio nakuja pia.
Lakini si yeye alibatiza.
Angalia 4:2 Yohana inasema, lakini Yesu mwenyewe hakufanyaje?
Kubatizwa.
Hakubatiza. Unaona? So Yesu hajaibatiza mtu, na Yesu anasema take my yoke and learn from me, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mwalimu. Sasa kama mwalimu hakufanya jambo, wewe unafanya nini? Wewe unasema Yesu alibatizwa, lakini Yesu hakubatizwa, wala Yesu hakuonana na Yohana, kwa sababu Yohana alikatwa kichwa na ule mtu alikuwa anaitwa Herodi, baada ya binti Herodia kumchezea Herode pale mbele, akamwahidi kila kitu. So alipomkata kichwa, Yesu alikuwa amekimbilia Misri.
Na Herode alipokufa ndio Yesu anatokewa na malaika, wanaambiwa warudi, kwa sababu aliyekuwa anataka kuua Yesu amefariki. Hebu angalia hapa, ubatizo maana yake nini? 1:5 kitabu cha Marko inasema Yohana alitokea akibatiza nyikani na kuhubiri ubatizo
Toba.
ubatizo wa toba liletalo ondoleo la dhambi. So watu walikuwa wanabatizwa wanaondolewa dhambi, si ni kweli? Kwa sababu Yohana alitokea akibatiza nyikani na kuhubiri ubatizo wa toba liletalo ondoleo la dhambi. So Yesu alikuwa na dhambi gani ndio aende abatizwe na Yohana? Hebu nielezee, alikuwa na dhambi gani Yesu?
Hapo sijui.
Yesu hakuwa na dhambi. So Yesu katika maisha yake hajabatizwa. Hii ni watu waliongeza katika maandiko wakaweka namna walivyokuwa wanataka ipangiliwe, kwa sababu lau Yesu angebatizwa basi angekuwa anaondolewa dhambi na Yohana, na hakuwa na dhambi ya kwenda kuondolewa na Yohana. So ubatizo, na ndio unaona kwa mfano SDA mnabatiza namna gani?
Si kwa maji.
Kwa maji aje?
Unaingia ndani
Yani aje sasa, hebu nielezee aje sasa, kwa maji aje?
kwa maji hadi.
Eh?
Si sasa tuseme mimi najitolea kwanza, naenda nafunzwa,
Aha. Aha. Aha.
tuseme like a month.
Aha.
Nikishika hiyo mambo yenye nimefunzwa, ndo sasa naamua kubatizwa.
Aha. Asante. Unapoenda kubatizwa, kwa sababu SDA naona wanatumianga swimming pool wakati mwingi, si ni kweli?
Swimming pool ama not really, si swimming pool, tuseme kwa mto.
Aha. Kwa mfano hapa Nairobi mnaenda kubatizwa wapi? Mto gani hapa?
Hapa nayo inaweza kuwa swimming pool.
Asante. So hapa Nairobi mnatumia swimming pool, sawa? Si ndio?
Sijui vile lakini ndo wanatumia.
Haya. Katika ile kubatizwa mnaingizwa mara ngapi kwa maji? Unaingizwa mwili wote ama unaingizwa mkono au kichwa ama unafanywaje? Ndio nataka utupe hiyo picha kidogo.
Haya, unaingia kwa maji, maji nayo inakuwa mingi.
Aha.
So ni mara moja
Unaingizwa chini tu.
moja na unatolewa.
Sasa unaona tofauti, kuna wengine wanaingiza kwa maji mara tatu. Anaingizwa kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu, ndio anaambiwa amebatizwa mara tatu.
Kwa ki SDA unashika tu hivi.
Aha. Aha, hivi.
Hapo sasa ndo unatamka hiyo mambo.
Oh, alafu unaingizwa mara moja na Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu unakuwa uko chini kwa maji.
Uko chini kwa maji unaingizwa. Kichwa ikiwa chini huwezi pumua. Maana yake unaweza uawa kwa sababu ni kujaribu kucommit suicide hiyo.
No, ukai sana.
Oh, wanakukalisha kidogo.
Ni kuingishwa tu na kutolewa.
Asante. Sasa Katoliki, kwa sababu mimi nilikuwa Katoliki, hakuna mambo ya kuingizwa kwa maji. Wanachukua maji kwa beshen, unaona eh? Inachukuliwa na father, unanyunyusiwa hapa kwa nini? Unanyunyusiwa hapa kwa utosi hapa hivi, kwa kichwa hivi unanyunyusiwa, unaambiwa umebatizwa.
Hiyo.
Katoliki ndo wanafanya hivyo, na ndio unasikia wakiimba sana, ninyunyusie maji Bwana. Anasema tunyunyusiwe maji. Ati unaniosa na takaswa. Sasa katika Katoliki nao wako na formula yao hiyo. Sasa katika hizi formula zote ukienda kwa hawa watu wanaitwa watu wengi, I don't know ni kutoka pande gani, wanaweka bendera. Mtu anapita chini ya bendera wanasema amebatizwa. Haya, wengine wanaweka moto, inawaka moto, unapita katikati ya hiyo moto wanasema umebatizwa. Kwa nini? Hakuna frame ya ubatizo. Hakuna frame iliyowachwa ya ubatizo. Ati mtu akitaka kubatizwa afuate hii. Sio kama Uislamu, mtu akitaka kujiunga kuwa Muislamu ni shahada, awe Mwarabu, awe mzungu, awe nani, shahada ni ile moja peke yake duniani. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Hakuna ingine utapata shahada, ni hiyo dunia mzima. Lakini ubatizo kila mtu na nini yake kivyake, kwa sababu ni kitu ambacho hakikuachwa. So ni kitu ambacho mtu amezua, anajaribu kuweka hii, anajaribu kuweka hii. That's why. So sisi hatubatizi watu. Saa hii kwanza tuko mwezi wa 7, kuna baridi. Saa hii tukikuweka kwa maji unaweza pata limuni ya bure. So hatukuweki kwa maji, tunakutamkisha maneno.
Ukitamka maneno unakuwa safi, sio mambo ya kupelekwa kwa maji. Hebu angalia hapa Yohana 15:3. Kuna mambo Yesu inasemekana aliyatamka hapa. Hebu angalia 15:3 inasema hivi: ninyi mumekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. So watu wanakuwa safi kwa sababu ya maneno, sio kwa sababu ya kuwekwa kwa maji. Hapana, ni kwa sababu ya maneno. Sasa wewe tukikwambia hayo maneno unakuwa safi. Tena Mungu anakusamehe madhambi yote uliyokuwa umefanya huko nyuma, kwa sababu ulifanya wakati wa giza, haukuwa unajua. Unapata vizuri eh? So karibu sana katika Uislamu. Kama una swali nyingine unaweza uliza. Kama bado hauko tayari, hatuwezi kukulazimisha. Kama uko tayari, nafasi iko ya kusilimu. Hapa hapa unasilimu, unaanza tunaanza kukuandalia madarasa, unaanza kuja madarasa wakati wote. Kesho ni Sunday inshallah, unaweza kuja, unaona. Lakini sasa ni imebaki mpira, imebaki pande yako. Kama kuna swali lingine unaona linakukula kichwa, unaweza uliza. Nafasi iko, muda uko. Mpira iko pande yako sasa. Manake sisi tumefanya juhudi yetu, tumekufikishia yale ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia. Na hayo ndio Mungu ametujalia, tumekueleza ukweli ndio huu, inasema hivi, kuko hivi, kuko hivi, kuko hivi, mpaka ukasema umemaliza maswali.
Nimeshukuru.
Ehe. Sasa una ya ziada au bado hujaamua?
Sijaamua, nipe muda.
Hujaamua. Basi sisi tutakupa muda, na kitu naweza kukuhusia sana uweze kujaribu kusoma na kufanya research. Na ukipata swali yoyote usiogope kuja kutuuliza. Sisi tuko hapa, we uko tu area, we ni jirani hapa, so usiogope, njoo uliza swali yoyote. Ukisikia mtu anakuambia tu Waislamu kuna majini sijui nini, njoo uliza hiyo swali tukueleze vizuri, kwa sababu kuna watu wanatumia hizo mambo kujaribu kupaka Uislamu uchafu, unaona eh? So wewe ukisikia swali yoyote na unataka kuuliza, njoo uulize, sawa eh? So sisi tunakukaribisha sana, wakati utakuwa ready na utakuwa umeamua kuwa Muislamu, nafasi iko wakati wowote, sio lazima mi niwe, kama siko ustadhi yuko, unaweza kuja tu hapa ukaambia Muislamu yote hapa, mimi nataka kuwa Muislamu, nafasi iko. Yaani hii milango ya hapa msikiti uanga iko wazi kila wakati, hapa hakuna kufungwa, wakati wote wewe ukiwa ready unakuja, unaona eh? So karibu sana katika Uislamu, karibu sana na ukiwa utaendelea kujistiri hivyo, watu wengi watakuwa wakikuona huko wanadhani usasilimu tayari.
Asante.
Yaani ukivaa hivyo kila mtu akikuona huko atakuwa anadhani huyu tayari asasilimu. Unaona eh? So wewe basi, sisi sioni kama kuna ya ziada ya kukuongezea, isipokuwa tukufanyie dua tu, Mwenyezi Mungu akuongoze uwe Muislamu, kwa sababu hiyo tumepewa opportunity wakati uko hai na kufanyia dua, naambia Mungu akuongoze uwe Muislamu. Lakini ukiondoka hakuna dua ambayo inayofuata kama wewe sio Muislamu. Unaona eh? So Waislamu mtu akifa pia wanafanyiana dua. Sawa eh? Ni sawa basi, wewe mpaka siku ingine wakati utakuwa uko ready na walimu wako hapa wa kusoma, wa kukusomesha, kila kitu iko yani. So usiwe na wasiwasi wote, isipokuwa uamuzi utoke katika roho yako. Sawa eh? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.